Naomba First Lady wa ubalozi wa mbinguni, naomba makofi mengi yao ya kutosha, upande huu, upande huu, upande na upande ule pia. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu ainuliwe sana, jina la Bwana libarikiwe sana.
Kwa hiyo kawaida ya moyo umeumbwa kuto kuridhika. Ona, Adam na Hawa katika bustani ya Edeni walipewa kila kitu walichokitaka. Kitu gani walikosa? Hakuna kitu ambacho walikosa Adam na Hawa. Katika bustani ya Edeni, Mungu aliwapa kila kitu ambacho mwanadamu anastahili kupewa. Mungu aliwakabidhi kila kitu ambacho mwanadamu aliweza kupewa. Hakuna kitu ambacho walichokikosa. Hakuna kitu ambacho walichohangaika. Hawakuhangaika na maji, hawakuhangaika na chakula, sehemu nzuri hawakuhangaika. Walipewa kila kitu. Mungu aliwatimiza kila kitu ambacho ni muhimu kwa mwanadamu kupewa. Adam na Eva walipewa. Lakini bado moyo wa Hawa haukuridhika, ukatamani tunda ambalo walikatazwa wasilile. Moyo wa mwanadamu umeumbwa kutokuridhika. Leo hii unatamani mavazi mazuri, ndio utapata, lakini bado moyo utakuwa kwenye uhitaji, utatamani kitu kingine. Huwezi kuutuliza moyo wako kwa kunywa pombe. Huwezi kuutuliza moyo wako kwa kuwa na pesa nyingi. Kuna watu leo hii ni matajiri, lakini bado moyo unauma. Kuna watu leo wana maisha mazuri, lakini bado moyo haujaridhika. Moyo upewe kitu gani uridhike? Ili moyo wako utulie na kuridhika, ni lazima umpokee Yesu kwenye moyo wako. Yeye ndiye anayeweza kuutuliza moyo wako ukakaa kwa amani na kufurahi. Hicho unachokiona kwamba kitakupa amani hakiwezi kukupa amani. Kitakupa amani kwa muda sawa, lakini baadaye utakuwa tena kwenye maumivu. Usiusikilize moyo, kwa sababu moyo ni mdanganyifu. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Kwa hiyo moyo unaweza kutoa chemichemi ya uzima ama ikatoa chemichemi mbaya. Moyo ni mzuri kuusikiliza kama Yesu ama Mungu ama Roho Mtakatifu anasema na wewe. Lakini ukijikuta huna Mungu, usikubali moyo ukushawishi, kwa sababu moyo ni mdanganyifu. Moyo leo hii unakulilia kila siku na mchana, unashindwa kulala usiku kucha, unatamani kuwa na ndoa, lakini walioko kwenye ndoa moyo wao unawaambia bora tutoke. Leo hii unatamani kitu fulani, moyo wako leo unakukosesha amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako unakosa amani, unatamani kuwa na kitu fulani, lakini ukikipata hicho kitu bado moyo utakuwa kwenye uhitaji, bado moyo utauma, bado moyo utalia, bado moyo utanung'unika. Kitu gani moyo kipewe ili kiridhike? Bwana Yesu asifiwe sana. Kawaida ya moyo umeumbwa kutokuridhika, na ndio maana siku ya leo, asubuhi ya leo, Mungu atakupa moyo mpya, moyo ambao umeumbwa kuridhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa mfano mmoja, ni kwa ajili yangu mwenyewe. Kipindi tunaanza maisha ya huduma tukiwa na baba, tulipitia misukosuko mingi sana. Ni mambo mengi ambayo tuliweza kuyapitia kipindi hicho. Kipindi hicho tulikuwa tukikaa, hiyo ilikuwa ni nyumba ya mtumishi wa Mungu ambaye aliyetuhifadhi, ilikuwa ni chumba na sebule, akatukatia sehemu. Somo langu linasema moyo usioridhika. Nataka nikueleweshe jinsi gani moyo hauridhikagi. Nataka leo ukitoka mahali hapa usifanye vitu vingi ili kuridhisha moyo, kwa sababu moyo hauwezi kuridhika. Tuliishi mahali hapo,